عليه وأثني عليه الخير كله. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخيرة من خلقه وصفيه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Leo siku hii na usiku tuliomo ndani yake, katika vipimo vya mizani ya akili, ni siku inayolingana na ile siku ya Jumatatu aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye ndio baraka yetu, ndiye mpatanishi wetu baina yetu sisi na Mungu, mtume ambaye katuokoa baada ya kwamba tulikuwa karibu tuingie katika shimo la moto, lakini akatushika mikono na kuturudisha nyuma kwamba nyinyi si watu wa motoni, bali nyinyi ni watu wa peponi. Na haya tunayoyafanya na yote yaliyosemwa ni wasemaji walionitangulia yanaashiria hivyo. Walau wako binadamu wenzetu wanaojitoa ufahamu na kuyaona haya ni mambo ya motoni, kuyaona haya ni mambo ya kizushi, bali kuyaona haya ni mambo ya kisheitani. Kumbe wazushi ni wao, mashaitani ni wao, lakini pia wazushi ni wao. Wana maneno ambayo huyasema lakini hawakuyafahamu, ati wanamnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanapokataa na kukataza mambo kama haya tusifanye, wanatuambia Mtume kasema. Sisi hatuna tabu na Mtume kusema, tuna tabu na ufahamu wenye maradhi ulio katika vichwa vyao. Tabu si katika hadithi ya Mtume, tabu ni katika ufahamu wenye maradhi ulioko vichwani mwao. Nilimsikia mdogo wangu hapa Sheikh Isa Ramadhan Simba anasema siku kadhaa kuna watu wametomboka hapa au wenye maradhi ya ufahamu kichwani, wakifululiza kutukana, kwa sababu walijua siku ya leo katika msikiti wa Mitunduruni watu watamuadhimisha Mtume. Basi wao wakakereka, kabla hata jambo lenyewe wakaanza kutukana. Wanasema Mtume kasema, man ahdatha fi amrina hadha Ma laisa minhu fahuwa radd. Twasema sawa, ni kweli Mtume kasema, lakini nyinyi mawahabi ndani ya vichwa vyenu kuna maradhi ya ufahamu. Mtume kasema atakayezusha, atakayeanzisha jambo jipya katika dini yetu hii ambalo halimo, ma laisa minhu fahuwa radd. Mafhumu mukhalafa ni nini? Man ahdatha fi amrina hadha ma huwa minhu fahuwa maqbulu, kwamba kuanzisha sio tatizo, tatizo unaanzisha nini? Unaanzisha lililomo katika dini au unaanzisha ambalo halimo? Alichokataza Mtume ni kuanzisha, ni kuzusha jambo ambalo halimo katika dini. Kule kukataza kuzusha jambo ambalo halimo katika dini kunafungua mlango na kutoa ruhusa ya kuzusha ambalo lililomo katika dini. Ushahidi ndio maana mawahabi wamezusha misabaka ya tahfidhi Qur'ani, kwa sababu Mtume hakufanya, kwa sababu wamezusha ambalo lililomo katika dini. Na ndiyo maana mpaka leo tangu wameanza kuzusha hayo hatujawalaumu na hatutawalaumu, kwa sababu wamezusha yaliyomo katika dini. Au wakizusha wao ndio radhiallahu anhu, tukizusha sie iwe nongwa. Wao wakizusha ahla sala, tukizusha sie iwe vita. Kwa yale maradhi yaliyomo vichwani mwao, wao wakaona hadithi hiyo ndio ya bakora ya kutuchapa sisi tusomao maulidi. Na si katika hadithi hiyo tu, wameshindwa kuzifahamu nyingi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa ya mchana pale msikitini nilisema kuonyesha maradhi ya ufahamu yaliyoko ndani ya vichwa vya mawahabi katika swala pale tukifiliwa ni mashehe zetu, wazazi wetu, wake zetu, wake wakifiliwa ni waume zao, watoto, ndugu, jamaa na marafiki. Tukikaa kwenye majamvi wenyewe tukagawana jizali zile za hitma, tukasoma hitma, huja wakatukataza vile vile na hutupa hadithi, hadithi ambayo wamekurupuka nayo wala hawakuifahamu. Wanasema nyie mwaka hapa mnafanya nini? Mbona Mtume amekataza hizo hitima zenu? Hakataza vipi? Mtume kasema idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lahu. Sema sawa, Mtume kasema. Hatuna taabu na kusema kwa Mtume maneno hayo, tuna taabu na hayo maradhi yaliyoko vichwani mwenu ya ufahamu. Mtume kasema atakapokufa, mbona wewe watuahisha ukoje tufe? Sawa, hadithi imesema atakapokufa mwanadamu. Wewe mbona watuwahi ati yako watukataza? Watu tutakufa sie. Si ungoje tufe, ukiona twafufuka kuja kusoma tena ndio tukataze. Sio hadithi imesema hivyo? Au ukiona wewe kushakufa.
Kina Sheikh Juma Said Mpondo, kina Sheikh Haji Sufi, kina Sheikh Muhammad Ahmed Mlau, kina Sheikh Msombe na wengineo hapa, mashehe wa hapa wamerudi tena huku duniani, wakakaa kwenye majamvi na wao wakagawana juzuu wakasoma. Sasa ndio uambie, Sheikh Mpondo ushakufa na Mtume kasema idha mata ibnu adam inqata amaluhu, wewe ulipokufa mambo yako yalikatika, umerudi kufanya nini? Lakini si hatujafa, haituhusu sie. Hapo ndipo tunapotofautiana sisi na wao katika ufahamu. Maana kufahamu nako ni riziki, riziki ambayo yarzuqullahu man yashau, Mungu amruzuku amtakaye. Sasa wao wamenyimwa riziki ya kufahamu, ndio maana kila kitu kullu bid'a dalala. Eti mtu kakaa Saudia miaka 10 anasomea hadithi moja hiyo, kullu bid'a. Hilo ni tatizo la wenzetu. Alhamdulillah, tumeshinda na tumefaulu. Dalili ya kushinda na kufaulu ni huu wingi. Tazama mpaka kule kuna mama, angalia watu wanaonyesha mapenzi kwa mtume wao. Huu ni ushindi, ni ushindi kwetu, lakini ni kushindwa kwa wao, kwamba wameshindwa, na inshallah wataendelea kushindwa. Tusiache kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wana hadithi nyingine wameshindwa kuifahamu. Nasema mbona nyinyi mwapituka mpaka kumsifu mtume na mwenyewe mtume kakataza kusifiwa? Jamani, jamani, haya kakataza watu wewe Wahabi. Mtume kasema la tutruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam. Kweli mtume kasema, lakini Wahabi wewe hukufahamu tu, hukumfahamu mtume. Mtume kasema msinikweze, la tarfauni fawqa manzilati, ndio mtume kasema hivyo, msininyanyue zaidi ya daraja aliyonipa Mungu. Lakini kasema pale kama atrati nasara, kwani manasara walifanya nini kwa mtume wao? Qalu anna Isa ilah au ibn ilah, wao walisema kwamba Isa ni Mungu au mwana wa Mungu. Kwani sisi tushasema hivyo? Si twasema kwamba mtume ni Mungu? Si twasema kwamba mtume ni mwana wa Mungu kama walivyosema manaswara kwa mtume wao? Na wallahi thumma wallahi, akijitoa ufahamu shekhe yoyote juu ya kinara aje atuambie mtume ni Mungu, tutamteremsha kwa bakora. Ajaribu apande tu hapa tuambie, haya Waislamu, kuanzia leo Mtume Muhammad ni Mungu, tutakushusha kwa mikwaju bwana, unataka utaki, tutakucharaza, hutufai wewe. Tuambie mtume Mungu. Sisi hatuna mahoka ya namna hiyo vichwani mpaka tuseme mtume ni Mungu. Tuna tufahamu yeye ni mtume wa Mungu na tumeishia hapo, ila tumsifu, si mnene, si mwembamba, si mrefu, si mfupi, tunasema hivyo tu, haina kosa. Tunaishia hapo. Haya, huu mdomo wa kusema sema nao una taabu, lakini niishie hapa, nikukaribishe mwakilishi wa Mufti Sheikh Mustafa Rajab, Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Wewe ndiye ahlu wa kusema.
Siku ya leo mimi nilikuwa na kuku.